Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametuletea taarifa kuhusiana na Nelly Kamwelu kilichomkuta siku ya jana pale Elements na akiwa na Sallam SK na mpaka kikasababisha Nelly Kamwelu kufika nyumbani na kujikatakata na viwembe. Amejikatakata sana na ukimwona mpaka utamhurumia. Nashindwa kuposti hiyo video kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kinaweza kikawa ni shida. YouTube bwana, vitu kama hivyo waga hawavitaki kabisa. So ndo hivyo amejiumiza kweli kweli, ukimwangalia mpaka utamwonea huruma. Na hapa bwana Salamu Mange Kimambi ameweza kuelezea kwamba kilichomkuta ni hiki hapa hivi, ambapo Mange Kimambi anasema hivi. Ukisomea hapa kwa haraka haraka, nataka nikusogezee comment. Huyu anasema kwamba kilichomtrigger Nelly jana ni hiki. I say ni hivi, kama ameingia Snapchat ya Nelly Kamwelu mtakuwa mmeona alivyojikata na anavyolia. Hawezi kusema kinachomsumbua, ila I'm sure she was triggered by what happened to her last night. Jana usiku Nelly alizalilishwa mno na Sallam SK huko Elements. Salamu alikuwa ana meza yake Element huko na Waarabu watatu na mademu. Nelly somehow akajipenyeza kwenye table ya kina Sallam SK, kina Salamu akachuna, ila wakawa hawampi drinks zao. Walimwacha manake pale kwenye meza, lakini wakawa hawampi vinywaji. Apparently huko Element ukiwa na table ndo anaonekana mtu wa maana. So mademu wana tabia kujipenyeza kwenye table za watu. Ukiwa demu mkali unaachwa, lakini kama sio mkali imekula kwako, unaweza kutimuliwa. Sasa Nelly baada ya kuona amekaa na watu mezani alafu hawampi drinks hapo mezani, akamfuata Sallam SK na kuomba drinks. We Sallam SK alichomfanyia sasa, unaambiwa simama wima, na kaanza kumtukana Nelly, na kwa vile tu mziki ulikuwa mkubwa watu wakawa hawasikii maneno ila wanaona action. Sallam SK akachukua glasi ya Nelly aliyokuwa akiombea drink, akawa anigonganisha na nyingine, yani kama vile anamwambia wacha kuwa ombaomba. Maskini Nelly akaondoka kwenye meza kwa aibu kubwa. So I think ile event ya jana usiku imemtrigger, ndo hivyo leo akajikatakata na kulia. Anasema du, ila Sallam SK ni kiboko. Sangemfukuza tu hata kimya kimya jamani, kuliko vile alivyomfanyia. Huyu akaja akasema kwamba anasema kujikatakata, kajikatakata yeye, kuumia niumie mie, huo ni ukorofi, atajijua mwenyewe. Next time ajichinje kabisa. Kwa sababu kama ningekuwa Sallam SK mimi ningemwambia DJ aweke wimbo wa starehe gharama. Unaendaje kwenye sehemu za starehe alafu huna hela? Kwa sababu kwamba so sad I say I feel sorry for her. She needs help. Yakaja akasema kwamba she gets pressure from pain. Hawa ni watu hatari sana, anaweza hata kukuua, maana amani na furaha yake anaipata kwa kujiumiza ama kuumiza mtu. Kwa sababu kwamba rudi ukasome unachoongea, kwamba rudi ukasome unachoongea sicho. Kwa hiyo nataka kusema wanaojiua wanatafuta pressure, usiombe ya kukute wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kujikatakata ndo anamkomoa nani? Ifike hatua aache ujinga bwana, huu ni utoto sana. Mwingine akaja akasema acheni kuombaomba, tafuteni pesa zenu, wadangaji wakubwa nyie. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kujikatakata ndo anamkomoa nani? Yakaja akasema kwamba aache kuombaomba, amerudia comment. Yakaja akasema sasa angewanufaisha nini hao kina Sallam SK wakati yeye mwenyewe anapenda mademu? Anasema kwamba he did what is right to protect the girls from her. Ila ana bahati amechanganya rangi, ngozi zetu za Kiafrika sangekuwa na makovu kibao kabisa kwenye hiyo mikono yake, maana anajikatakata kila mara. One day atacheza na major artery afe kabisa, alafu atakuwa bad example kwa followers, hasa young minds wanaoweza kuona kama self harm ni the way to go. Mwingine akaja akasema kwamba huyu naye aache madrama, kwani lazima kupewa drinks au kutafutia watu tu mabaya. Anasema kwani alivyotoka kwao kwenda huko Elements aliitwa na Sallam SK? Hovyo kabisa. Do.
Hizo ni baadhi ya comment za watu wenye hasira kali. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema sasa hiyo ndo sababu ajikatekate, mdangaji wa mji huu. Mwingine akaja akasema ila life ya kusujudia wanaume itaisha lini jamani? Work hard and chop your money, your own money. Tutaishia kudharaulika if we don't change. Anasema kuwa mtu unaendaje club kutegemea drinks za mpita njia du? Akaja akasema kwamba ametaka mwenyewe huo ujasiri wa kujikatakata na viwembe, sangejiua kabisa. Unajikuta unajirekodi fyu, unajikata alafu unajirekodi. Kwa sababu mie naona fresh tu, yani element full wadangaji. Kwa sababu kwamba yani Sallam SK na roho mbaya na kujifanya mjuaji. Kuna siku mimi pia nilienda backstage kwenye event fulani hivi, eti akawa anataka kunitoa. We alinikuta mwenyewe pia nimejaa tele, hakuamini. Alijua nimezuka tu, kwamba alijua nimezuka tu, mpuuzi kabisa yule. Kwa sababu kwamba huyu msichana atafute matibabu ya akili, ila Sallam SK naye hivyo unakuwa Mwarabu piwa. Hivi angekuwa Mwarabu pia singekuwa zaidi ya wale waliokuwa slave traders wa Oman. Unajikuta tajiri wa maana, kumbe Miarabu kokwe tu, shenzi kabisa wa Morogoro. Yakaja akasema kwamba sasa unaendaje out bila pesa na kutegemea kuombaomba. Kwa sababu kwamba mental health is a real thing. Anasema kwamba this chick need help before it's too late. Mwingine akaja akasema sasa ni nini kwenda kuomba drinks? Siangejinywea hata savana zake akasepa aibu zingine mbona zinaepukika kabisa. Na kwani hadi unapata tabu hiyo? Na kwa nini hadi unapata tabu hiyo? Anasema kwamba AMB yule bwana wake alikuwa wapi mpaka akaenda kwa kina Sallam SK kuomba hizo drinks. Ndio maana sitakagi mambo ya Masaki mie. Nitaishi huku huku mtaani kwetu. Sasa kwamba a lesson to all vijana wa Bongo, msipende sana kutoka out kama huna hela. Kama ni wa kiume ujue unatafuta hapa ameandika kidogo matusi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.